Siku ya jana kaka wa Diamond Platnumz anaitwa Romy Jons au RJ the DJ bana alifanya exclusive interview kupitia 92.5 Mjini FM pale Dar es Salaam, na ilikuwa ni bonge moja la exclusive stories. Zilikuwa ni mingi sana ambazo watu wengi walikuwa wazifahamu, lakini Romy Jons aliweza kuzifufua zilipokuwa na akazisimulia mbele ya msikilizaji, mbele ya wasikilizaji pia walikuwa wanasikiliza hicho kipindi that time. Lakini pia watangazaji pia wakawa so excited kusikiliza vitu vipi ambavyo by the way hata wao walikuwa hawajafikiria kuvifahamu. Lakini kitu kimoja ambacho kimenifurahisha, that's why kimenisogeza hapa niweze kukujuza what's popping kwa upande wa hii hapa exclusive interview ya Romy Jons pamoja na Mjini FM, ni kuhusiana na taarifa ambayo inamuhusu Romy Jons pamoja na mdogo wake Diamond Platnumz. Diamond Platnumz, as we know, pia ni bonge moja la msanii sasa hivi Tanzania, East Africa, Africa na duniani kwa ujumla, kwa yale makubwa ambayo ameyafanya kwenye tasnia ya muziki duniani kote. Sasa jambo hili ambalo of course ndio limenifanya nimekuja hapa ni kuhusiana na Diamond Platnumz. Kuna taarifa ambazo Romy Jons amesema Diamond aliwahi kutaka kujiua kwa sababu tu ya maisha duni ambayo tayari walikuwa wanayapitia. That time wakati tunayofahamu Diamond Platnumz historia yake, amekulia mazingira fulani au mtaa unaitwa Tandale pale Dar es Salaam. Kwa hiyo maisha hayakuwa mazuri na vitu kama hivi hapo. Sasa kuna kipindi Diamond kidogo harakati zikawa hazisongi. Kuna mahali inatakiwa aende, anashangaa mfukoni ana buku tatu, lakini anawaza okay, mimi nikienda kule nikipanda daladala, nikipanda labda bodaboda inaweza ikakata hii hela, afu mwisho wa siku nikakosa hata kibunda ya kula na nini. Kwa hiyo inabidi aisave ile buku tatu, inabidi asave ile kibunda ili iweze kumsaidia baadaye. Lakini jambo lile Diamond mpaka ikafika level akakaa na kaka yake akamwambia, bana, mimi bora nife tu, yani bora niondoke kwenye uso wa dunia kuliko kuendelea kuishi maisha duni na magumu kiasi hiki. Lakini baada ya hapo Romy Jons of course ndo kaka aweza karuhusu harakati kama hizo ziweze kutokea. Romy Jons na yeye bana akasema baada ya kuona Diamond Platnumz kafika hatua ya kutaka kutoa uhai wake, ikabidi amchukue wakae wote mtaa mmoja pale Dar es Salaam unaitwa Kinondoni, kwa sababu Kinondoni that time kulikuwa na wasanii wengi wa muziki, na ndipo ambapo Diamond Platnumz akaanza rasmi safari yake ya muziki baada ya kuhamishwa. Lakini before alitaka kujiondoa uhai kwa sababu tu maisha yalikuwa ni duni sana. Lakini still mpaka today tunaona the way ambavyo Diamond Platnumz ameweza kustay na kuendelea kupasua anga za burudani hapa Tanzania kwenye career ya muziki ambao anaendelea kutubless kila siku, kila inapoitwa leo. In case of anything, share na mimi kupitia comment section hapo. Hii hapa ni Mnazi TV, mimi naitwa Moni himself. Endelea kusubscribe our YouTube channel, endelea kubaki na Mnazi TV.